E bwana, kila siku ni vioja na kila siku ni majambo mapya yanatokea katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi siku hii ya leo kuna jambo zito kweli kweli limeweza kutokea katika upande mzima wa wasanii hawa wa Bongo Flava katika mziki huu wa Tanzania. Bwana, siku hii ya leo kuna habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo inatoka moja kwa moja kwa mtu mzima Konde Boy na penzi lake hili jipya ambalo limekuwa likimsumbua kichwa kweli kweli mtu mzima Harmonize. Nazungumzia penzi hili la Kajala Frida ama Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika ulimwengu wa sanaa wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia nikopo kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kweli kweli, mwanzo wa mwezi wa sita katika mwaka 2022. Inamaanisha kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa sita katika mwaka 2022. Bwana, kuna tukio kubwa katika mitandao ya kijamii, na haya ni matukio ambayo yamekuwa yakiongozana ongozana kutoka upande mzima wa timu nzima ya Konde Gang chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize Bakhresa. Yaani matukio yamekuwa ni mengi kweli kweli ambayo yamekuwa yakiongozana kila siku na kila kukicha moja kwa moja yakimuhusu Harmonize na mpenzi wake sasa hivi ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Bwana, kuna tetesi ambazo zimekuwa zikienda hewani kwamba Kajala Masanja na mtu mzima Harmonize tayari wamesharudiana, ingawa tu penzi lao hilo bado hajaweka katika public katika nchi hii nzima ya Tanzania, ila kuna zile za chini chini ambazo zimekuwa zikienea na zimekuwa zikivuma kweli kweli kuona watu hao wawili wamerudiana, kwa sababu wazi kabisa kwamba tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ana furaha kweli kweli na amekuwa akimposti Kajala Frida, mara Kajala Frida ameweza kumunblock mtu mzima Harmonize na vitu kama hivyo vimekuwa vikihappen katika mitandao ya kijamii. Ndio maana tunasema wazi kabisa kwamba watu hao wawili huenda wakawa wamesharudiana tu, ingawa wanasubiri muda kuweka wazi jambo hilo kwamba watu hao wawili wamesharudiana kabisa. Sasa bwana, siku ya jana kulikuwa na tukio kubwa kabisa, tukio ambalo liliwashangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia tukio lile la mtu mzima Konde Boy Harmonize kutoboa pua. Jambo hilo limekuwa likiwashangaza watu wengi kweli kweli. Yani watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi nini ambacho kimempelekea mpaka mtu mzima Harmonize kutoboa pua. Lakini vile vile tunafahamu kwamba Harmonize bwana ametoa sababu za nini ya yeye kutoboa pua, kwamba ni utamaduni wake wa watu wa Kimakonde ama watu wa Mtwara. Nazungumzia kabila lile la Makonde, ni tamaduni yao kutoboa pua, kutoboa masikio na kujichora katika uso wao. Hivyo basi ni jambo la kawaida kabisa kwa kijana huyu Harmonize kufanya kutoboa pua na vitu kama hivyo. Sasa bwana, siku hii ya leo kuna jambo kubwa lingine na zito kabisa, na hii ni jambo ambalo linazidi kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy na baby mama wake ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, penzi limerudi kwa kasi juu, kwa kasi ya hali ya juu kabisa, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ana furaha kweli kweli, na pia vile vile mtu mzima Harmonize amefanya jambo kubwa kwa ajili ya kuonesha umma kwamba Kajala na Harmonize tayari wamesharudiana na penzi liko kwa hewa, ingawa liko private. Sasa ukiangalia picha hiyo ambayo nimekuwekea hapo kulia hapo, utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa amechuchumaa katika nyumba yake pale Salasala, lakini pia vile vile amekuwa akiongea maneno tofauti tofauti kwamba nini kitatokea baada ya nyimbo ya Kioo ya yeye featuring Harmonize, featuring Angela, msanii wake wa kike kutoka record label ile ya Konde Gang. Lakini pia vile vile amekuwa akigusia mahusiano yake na nini cha kufanya baada ya Kajala Frida kuweza kurudi nyumbani. Sasa kuna tukio kubwa ambalo linafanya siku hii ya leo na watu ama wadukuzi ama wambea wameweza kulifafanua jambo hili vizuri kweli kweli na waweza kuligundua kwa haraka zaidi, ukizingatia kwamba jambo hili hajaweka public mtu mzima Harmonize katika mitandao ya kijamii. Bwana, ukiangalia hiyo picha ya kulia hapo ambayo nimekuwekea ikionyesha mwanamke chuchumaa, ukiangalia katika mkono wake wa kushoto kuna picha ameichora. Hiyo ni tattoo ameichora. Moja kwa moja ni sura ya Kajala Frida ama Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Yani ukiangalia hiyo picha utagundua wazi kabisa kwamba ni sura moja kwa moja inamuonesha Kajala Frida amechorwa katika mkono wa kushoto wa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Yaani ndio maana kwamba hivi kwamba mapenzi hayajifichi tu, lakini pia vile wanajaribu kuficha ficha kwamba wamerudiana, lakini watu tayari washaanza kuona wazi kabisa kwamba watu hao wawili penzi lao limerudi hewani na vitu vimekuwa sawa kabisa baina ya Kajala Masanja na mtu mzima Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba Kajala na mtu mzima Harmonize walichora tattoo kipindi kile penzi lilivyokuwa limeanza kipindi kile, nazungumzia miaka ile ya 2022, 2021, 2000, mwishoni mwishoni walichora tattoo. Kajala alichora tattoo ya herufi ya kwanza ya Harmonize kwenye shingo yake, lakini pia vile vile hata Harmonize alichora tattoo ya herufi ya kwanza K katika shingo yake. Yaani ikimaanisha kwamba Kajala, lakini pia vile Kajala Frida alichora herufi H akimaanisha Harmonize. Sasa bwana mtu mzima Harmonize baada ya kufanya yote kuhusu Kajala Frida na kuweza kumpata Kajala Frida kwa awamu nyingine tena baada ya kusamehewa makosa yake ambayo alifanya kwa nyuma, ameamua kufanya jambo hili kwa ajili ya kumuonesha Kajala Frida ni upendo dhahiri kabisa ambao wanao kwake yeye kwenda kwa bibi mama huyu ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Ndio maana amechora siku ya leo amechora tattoo katika mkono wake wa kushoto ikionyesha picha ya Kajala katika mkono wake wa kushoto. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamefurahi kuona picha hiyo katika mkono wa mtu mzima Harmonize, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipinga vikali kweli kweli kuona tattoo hiyo katika mkono wa kushoto wa mtu mzima Harmonize. Nitakusomea comment mbili tatu za wadau ambao wanasifia, lakini pia vile nitakusomea comment mbili tatu za wadau ambao wamekuwa wakitoa kuona jambo hilo halijakaa sawa katika picha hiyo ama tattoo hiyo ya Kajala Frida katika mkono wa kushoto wa mtu mzima Harmonize. Bwana, kuna huyu hapa anaitwa Frederick Kato anasema kwamba hakika penzi limerudi kwa hewa. Tattoo inapendeza kweli kweli katika mkono wa Harmonize. Lakini kuna huyu hapa mwingine anaitwa Godfrey Tobias anasema kwamba mimi nimefurahi kweli kuona Kajala Frida amerejea na mtu mzima Harmonize. Lakini kuna comment hizi ambazo zimekuwa zikionyesha vikali ama zikipinga vikali swala hili. Kuna huyu hapa anaitwa Mark Zube Daniel anasema kwamba Harmonize unajibaraguza kweli kweli, lakini Kajala Frida hakutaki. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Ashim Chaonga anasema kwamba hakika Kajala Frida ampendi Harmonize, ila tu Harmonize anamforce Kajala Frida. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram. Hivyo basi itapenda zaidi nayo kutoa comment yako, tuambie unatoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo Harmonize amelifanya siku hii ya leo, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.